Mtazamaji wa Ikwiriri Center, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeleta zawadi hii kwa Mama Zuhura. Zawadi hii ni kibaskeli cha watu wenye mahitaji maalum. Tupo hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Alvin, atazungumza kidogo, lakini tutamsikiliza mama wa Zuhura anasemaje shauku yake baada ya kupokea mzigo huu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji.
Mimi namshukuru mbunge kwa kunisaidia kunipa baskeli ya mwanangu, kwa sababu alikuwa anapata tabu sana. Tunamweka chini anagarauka garauka tu anachafuka. Kwa hiyo yani iko kitu alichonipa namshukuru sana, namwombea kila la heri na Ikwiriri hii tuendelee vijana wenzetu kumpokea kwa juhudi zote.
Ndio. Safi kabisa. Kama ulivyomsikia mama anazungumza kwamba yeye anamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kupata hii ni zawadi, kwa sababu tuna imani Mheshimiwa mbunge ana mengi sana katika ya kuyafanya katika jimbo lake hili, lakini akaona sio vyema mpaka kuwasaidia hawa special group ili mradi na wao waweze kunufaika na yale mazuri anayofanya Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Nataka tumzungumze hapa na miongoni mwa mzazi au wadau, na wao wanamzungumziaje Mheshimiwa mbunge juu ya kujitolea katika jimbo lake. Ndugu yangu, tunaomba lolote la mbunge ambalo unalisema sasa hapa, Mheshimiwa mtazamaji wetu wa Ikwiriri Center na Rufiji na Tanzania mzima waweze kuyasikia kupitia kwa mbunge wetu.
Mimi naitwa Kasim Shamte Mpita, ni mlezi wa taasisi ya Mtetezi wa Mama Rufiji. Mimi nimeshukuru sana kwa ile alilofanya mheshimiwa. Hii ndio katika moja ya kutetea vijana, kwa sababu ile ni kijana ambaye amezaliwa na matatizo. Hakuna msaada mwingine zaidi ya kutumia staili kama hii ambayo mheshimiwa anaitumia. Mimi nilikuwa na wasii wa Tanzania na Warufiji, jamani, Mchengerwa sio mtu wa kumbeza. Mchengerwa ilitakiwa si tumdai, lakini Mchengerwa sasa anatudai sisi. Naomba tupigane na tushikamane kuhusu kujua kwamba Mchengerwa kweli anatujali kuanzia tuloko wazima mpaka wasioko wazima. Hilo tu ndo langu.
Safi sana, nashukuru sana, na wewe usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwa sababu kama tulivyo ada yetu Ikwiriri Center, popote panapopatikana habari sisi tutakwenda kukuletea ambayo yenye uhakika. Lengo na mazumuni wa Rufiji wote tukae pamoja, mambo mengine wewe mwenyewe unayaona. Sasa tunakwenda kwa Mheshimiwa Alvin, yeye azungumze kidogo juu ya kupokea na kukabidhisha kwa hii zawadi kwa Mama Zuhura, shauku yake pamoja na wito wake kwa wanajamii pamoja na kwa shauri wazazi wenye uhitaji maalumu. Baadhi ya watu tunawajua wanawafungia watoto wao wenye mahitaji kama haya, lakini yeye sasa leo tunakwenda kusikiliza maneno yake mawili matatu ili tuende kuyasikia mazuri zaidi. Ndugu yangu, karibu.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyetuwezesha kufika mahali hapa wakati huu. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kuleta baiskeli ya kwa Kiswahili tunaita kiti mwendo. Au kwa wale wenzetu wanasema wheelchair. Kiti mwendo kitamwezesha Bi Zuhura kuweza kutembea sehemu safi, kwenda kucheza na wenzie viwanjani na kurudi nyumbani, kushiriki shughuli mbalimbali za jamii na kurudi nyumbani. Hii itamsababishia mama yake apate muda mwingi wa kufanya shughuli zingine, tofauti na sasa ambavyo anatakiwa ambebe mgongoni au Zuhura akae ndani. Mama Zuhura amekuwa ni miongoni mwa wazazi waliojitokeza kuwapeleka watoto zao mbele, na ndio wito wa taifa letu. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa misaada mingi na amekuwa akitoa fedha katika shule za msingi na sekondari kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Miongoni mwa wanafunzi hao ni kama Zuhura. Sasa wazazi tunatoa wito wote wawapeleke watoto shule, lakini wawatoe ili inapotokea jambo kama alilofanya Sasa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, yeye amekuwa ni miongoni mwa watu wanaotoa misaada sana kwa watu wenye mahitaji maalum. Zuhura ni miongoni mwa watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa viti mwendo zaidi ya 80 anavyo pale ndani kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Nilimpelekea ombi kwa sababu mimi ndio mratibu wa watu wenye mahitaji maalum kwa wilaya hii katika ofisi yake. Alipojibu ombi kaleta vifaa. Maana Mheshimiwa Mchengerwa anasema wakati ni sasa, na yeye hana porojo. Yeye ni mtu kazi.
Kaleta viti. Kwa hiyo tumeanza na kumgawia Bi Zuhura. Hapo nyuma tuligawa viti vingi zaidi ya viti 30. Eti Mteta? Tuligawa zaidi ya viti 30, sio? Zaidi ya viti 30 tuligawia kuanzia mwaka 2014, 2010, 2015, 2015 tuligawa. 16 tuligawa. Tukastop kidogo. Lakini sasa tumeanza tena kugawa viti vingine. Kwa hiyo viti hivi viko jumla yake kama 80. Watagaiwa watoto wote wenye mahitaji maalum, hasa wanaosota kama huyu. Watu wazima wanaosota kama huyu wameandaliwa viti vya miguu mitatu, kwamba yeye ana kifua kizuri, kwa hiyo atakuwa ananyonga kwa miguu, kwa mikono yake, lakini atakuwa anaweza kwenda kufanya biashara zake, kama sokoni atakwenda, kama kuuza samaki, kufanya nini. Mtu mwenye ulemavu wa viungo hasababishiwi kushindwa kufanya kazi zake kwa ajili ya ulemavu wake, ila ukimwezesha tu yeye anafanya nini? Anaweza. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, yeye amekuwa akijitolea kwa kazi hii. Mzazi mwingine ambaye ana mtoto yuko ndani amtoe, lakini na watu wengine wanayemfahamu mtu mwenye ulemavu na hana taarifa hii, basi waje ofisi ya mbunge iko wazi kwa ajili yao.
Nikusii wewe mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center pamoja na Mwanarufiji kwa ujumla, nikwambie Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa yupo kwa wana Rufiji, lakini kwa wana CCM wote.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Vile vile katika uletaji wa hii zawadi kwa Bi Zuhura tuko naye katibu msaidizi katika ofisi ya mbunge, na yeye aliyekuwa na yake ya kuzungumza kwa wana Rufiji wetu kwa ujumla.
Kwa jina mimi naitwa Abasi Mohamed Lijemi, katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Rufiji, lakini ni msaidizi wa mbunge wa jimbo la Rufiji. Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Rufiji ndugu Mohamed Omari Mchengerwa, waziri wa maliasili na utalii, mbunge wa jimbo la Rufiji, mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Rufiji, mneki, mimi binafsi ninayo ya kusema. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji ameniwakilisha kuja kutoa kitimwendo hiki kwa mlemavu ili kiweze kumsaidia. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji ana mengi ya kufanya kwa walemavu wa aina hii. Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji ana malengo makubwa kuhakikisha anamfikia kila anayepaswa kufikiwa kwa uhitaji wake. Leo ameamua na sasa ameamua kuwagusa walemavu. Mwendo huu, ili jambo ni endelevu. Limeanza kwa Bi Zuhura, lakini lilianza tangu vilianza kutolewa awamu iliyopita viti 30. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji huyo huyo ametoa vitanda vya kujifungulia mama wajawazito katika vituo vya afya 4 kwa kutumia fedha zake yeye kutoka mfukoni mwake. Tumetoa kituo cha afya kule Mwaseni, tumetoa kituo cha afya Ikwiriri, tumetoa kituo cha afya Muhoro, lakini bado tunaendelea kutoa katika vituo vya afya vingine kwa wenye uhitaji. Lakini leo kipekee akaamua nianze rasmi kuendeleza zoezi la kuwapa walemavu viti mwendo. Tumetoa kiti mwendo hiki kwa ajili ya anayestahili kuendeshwa, lakini kuna viti mwendo vya wanaostahili kujiendesha. Ataendelea kufanya kwa namna atakavyoweza kufanya ili amfikie kila anayestahili kupata kile ambacho kinastahili kumfikia. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji ana mengi ya kutaka kuyafanya Rufiji. Tumwamini wa Rufiji kwa sababu yeye ni mzalendo na ni ana dhati ya kweli kutaka kutusaidia Rufiji, na leo hii kwa macho yenu wa Rufiji ameamua kufanya kitu hiki na anaendelea, na mtaendelea kuviona zaidi ya hivi vilivyofanyika kwa mdada huyu Bi Zuhura, mkazi wa kata hii ya Mgomba, tarafa hii ya Ikwiriri. Baada ya kusema hayo machache, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na tumuunge mkono mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Rufiji, na bila kumsahau rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye mzalendo, mpenda haki, mpenda watu. Matunda haya hayapatikani kwa namna nyingine isipokuwa ni yeye, kwa sababu ya amani anayosimamia yeye, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama taifa, jemedari Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuungeni mkono 100% pasipo kumbe.
Kitimwendo kina utaratibu wake kwa namna ya kuendesha. Kwa mfano, eneo lenye mchanga mwingi Tunashauri utembelee matairi mawili ya nyuma ambayo ni mapana. Namna ya kutembelea matairi mapana mawili ya nyuma, unakibenjua hiki kiti kwa kumtahadharisha yeye mwenyewe aliyekaa, sio kwamba sasa na kuinua kidogo ili tupite hapa kwa urahisi. Kwa hiyo kuna gia yake hapa, hii hapa nyuma hapa.
Wewe mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, ni kusitu uwe na sisi katika habari mbalimbali ili uweze kujionea ya kisiasa, kiutamaduni, kimichezo na yale mengine katika nyanja za uchumi. Hivyo subscribe, share pamoja na kucomment ili uweze kwenda sisi pamoja. Lakini waambie tu wana Rufiji, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mengi zaidi mnayaona na yale ambayo bado hujaona kupitia Ikwiriri Center utakwenda kuyaona. Asanteni.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.